Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Kwema, majukumu.
Alhamdulillah.
Chama kutoka kwenye bio yake rasmi amefuta utambulisho wa mchezaji wa Simba, lakini akaandika utambulisho wa mchezaji wa Yanga, akitoa pia ujumbe mzito kweli kweli. Mara baada ya miaka 6 anaona ni wakati sahihi sasa kutoa mkono wa kwaheri. Ulitarajia hili?
Nilikuwa nalitarajia. Nilikuwa nalitarajia, lakini nilikuwa nalitaka kwa uhakika kwa sababu Yanga kumtaka Chama sio mara ya kwanza. Hata kama unakumbuka, nafikiri msimu wa juzi kabla hajasaini mkataba mpya na Simba ulioisha, pia waliattempt na mazungumzo yalifanyika, lakini hayakufanikiwa. Ndio maana challenge yangu kwenu ilikuwa kwamba je, mna uhakika ni tayari? Kwa sababu kwa mtu kama Chama matarajio ya utambulisho wake yasingekuwa ni yale. Lakini labda leo niseme nilikuwa na zile tetesi za kwamba Simba na wao wako ambao walikuwa wakiattempt kumbakiza. Kwa hata Chama ilionekana kama yuko nusu nusu, na ndio maana hata na wewe umesema ametambulisha mwenyewe hatimaye, kwa sababu wakati wao wanamtambulisha ilikuwa bado inaonekana yeye bado yuko Simba. Lakini kwa alichokisema yeye Chama, maana yake kazi imeisha hiyo. Chama ameenda Yanga na ni sahihi kabisa kwake, kwa maisha yake, na ni vizuri kama alivyosema amechukua challenge mpya. Miaka 6 Simba, na kwa aliyoyafanya naamini kwa misimu mitatu ya mwisho haikuwa mizuri, lakini misimu mitatu ya mwanzo ilikuwa mizuri na amefanya kazi yake vizuri sana na ameonyesha heshima kwa wanasimba, ambacho na wao pia wanapaswa wamjibu hiyo heshima, kwa sababu amewaaga vizuri, ameondoka bila tafrani na ameondoka baada ya mkataba wake kuwa umekwisha. Hakuna malumbano kwamba ameondoka katikati ya mkataba. Kwa hiyo ni jambo zuri kama alivyoingia kwa utaratibu, ameondoka kwa utaratibu. Na kama unakumbuka mwanzo kabisa mimi nilisema kwamba taarifa nilizonazo kupitia tetesi, wana Simba au Simba hawakuwa wakimtaka Chama, waliona kwamba wanaweza wakaanza upya. Sasa hili limekamilika na Chama naye ni mchezaji, anahitaji riziki, anahitaji maisha. Kwa hiyo lazima naye angalie wapi kuna fungu. Kwa hiyo mkataba wake wa mwaka mmoja kama nilivyosikia, mimi ninaamini ni challenge mpya na ni kitu kipya, kwa sababu ametoka timu kubwa au klabu kubwa, amekwenda klabu kubwa. Kwa maana yake bado atakuwa na deni la kuendelea kufanya vizuri, ingawa bado tuseme kwamba Chama wa miaka 6 iliyopita hawezi kuwa Chama wa mwaka huu, lakini bado Chama kama kocha atamtumia vizuri na kwa kikosi cha Yanga kilivyo wachezaji wengi wenye energy, akawa free role player, mimi naamini bado atakuwa na msaada mkubwa sana kwa Yanga na akafanya mengi mazuri.
Sasa hapo hapo tusalie kwenye ishu ya nafasi ya Chama ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ofisa habari wa Young Africans hivi karibuni katika miongoni mwa mazungumzo yake na wanahabari akipanga kikosi chake anamuingiza kwenye kikosi cha kwanza Clatous Chota Chama. Wewe umezungumza kwamba Chama anapaswa kutarajia changamoto kubwa ya ushindani wa namba. Unaiona nafasi yake moja kwa moja ndani ya kikosi cha Yanga?
Chama type yake ni mchezaji ambaye ukichukua timu zote zinazoshiriki ligi kuu bara hawezi kukosa nafasi kwenye timu yoyote. Yaani timu yoyote unaiona, achana tu na Yanga. Unajua watu fani wewe kumsikia mtu anasema kwa kikosi chetu cha Yanga hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba ambaye anaweza akapata nafasi. Kila mtu anakuwa na maoni yake, lakini Chama nafasi ya kucheza Yanga anayo, inategemea siku hiyo kocha wake anahitaji nini. Na Chama ana nafasi ya kuwa kiongozi kama alivyokuwa mchezaji kiongozi Simba, bado anaweza kuwa mchezaji kiongozi Yanga. Na kama atakuwa hana role kubwa ya kukaba, basi mimi ninaamini atakuwa na role kubwa ya kufanya ubunifu na atafanya ubunifu mkubwa. Kwa hiyo bado Yanga wanaweza wakafaidika naye, na ndio maana nimeona mkataba kama nilivyofuata hizo tetesi kwamba ni wa mwaka mmoja, nafikiri kwamba kama kuna kutegeana, Yanga wanaangalia atafanya nini na anaanza kuangalia maisha ya Yanga atakuwaje. Kwa baada ya hapo itakuja swala la kuangalia waongeze au wasiongeze. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Kwa hiyo mimi ninaamini Chama kupata nafasi ya kucheza Yanga ni jambo la kawaida kabisa na ni jambo ambalo linawezekana.
Sawa, umetusanua mapema sana kuhusiana na tetesi hizi za Clatous Chota Chama. Na miongoni mwa vitu ambavyo ulitupa taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba kushindwana na Chama kulianzia kwa proposal ya Simba ya mkataba wa mwaka mmoja. Kama amesaini Young Africans mkataba wa mwaka mmoja na ulituambia hata dau la Simba linaonekana lilikuwa kubwa. Unadhani ni ipi sababu ya Chama kuelekea Yanga? Ni kwamba michuano tu ya ligi ya mabingwa Afrika ama ushawishi wa Simba kama timu kwa sasa hivi umekuwa mdogo kwa wachezaji wakubwa?
Unajua Chama akiwa Simba alikuwa ni king, lakini hawezi akaenda akawa king Yanga.
Hawezi kuwa king.
He must show. Yaani nafasi ya kuwa king lazima aitafute, kwa sababu atawakuta kuna making pale. Yuko King Aziz Ki, atamkuta Pacome na kadhalika, lakini anahitaji kuwapa Yanga kitu fulani waone sasa na huyu naye ni king, asije akawa previous king from Simba. Na kama atafanya vizuri bado hiyo nafasi anaweza kaichukua. Kwenda kwa Chama Simba, yani niamini mimi, ni kwa sababu kwenda Yanga ni kwa sababu Simba hawakuwa tayari kumbakiza. Na kulikuwa kuna makundi mawili, moja likiona anaweza akabaki na jingine likiona kwamba anaweza akaenda ili Simba ianzishe maisha mapya. Sasa hiyo ndio imekuwa nafasi nzuri kwa Yanga kutimiza lengo lao la kumpata Chama. Lakini mimi hata kama nilivyosema, nilisema mwanzo, nilisema kwenye interview ya pili na hii interview ya tatu, Simba watapona kama wasipokuwa na Chama. Labda hofu yao kubwa kwa sababu ya mambo ya kishabiki watapata maandamano, maana mmeanza kuona keki. Juzi nilikutana na mashabiki wa Yanga pale Mikocheni, wako kwenye costa wana picha za Chama. Mwanzo nilidhania msiba. Kwa nikapunguza mwendo sasa basi labda kuna msiba, unajua lazima uheshimu. Lakini mara wao wametoa picha za Chama. Kumbe ni mashabiki wa Yanga. Kwa nikasimama pale katikati ya barabara tukapiga story, wakashangilia na nini, wakawa wameendelea zao, wana furaha yao. Kwa hiyo Chama mimi nataka nikuhakikishie, yani wangekuwa Simba wanamtaka kumbakiza, wao ndio walikuwa wa kwanza na wangemalizana naye hata kabla Yanga hawajampata. Lakini ile hali ya kusema mwache aende kidogo, kama wanamtaka mwache aende, hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa Chama naye amepata nafasi ya kwenda Yanga. Lakini kwangu nasema pia it's very good kwa Chama kwa sababu anakwenda kupata challenge mpya, alafu ni very good kwa kizazi cha sasa, kwa mashabiki, kwa wadau wa mpira including waandishi wa habari, kupata nafasi ya kumuona Chama ambaye alikuwa Simba kwa misimu 6, leo unamuona akiwa na njano na kijani against wapinzani wake akicheza, na tutaona atafanya nini. Kama watu waliobahatika kumuona Jonas Mkude ambaye alitoka Simba baadaye akaenda Yanga, na ukumbuke hata Mkude Simba alikuwa hawa kwamba bana sasa imetosha, na akaenda na Yanga amekuwa na msaada wake. Sisi kizazi cha nyuma kidogo, kabla ya kizazi chenu cha plastiki, tumebahatika kuona kina Idi Lunyamila alicheza muda mrefu sana Yanga, baadaye akaenda kumalizia Simba. Mohamed Hussein Daima ambaye sasa ndio ana rekodi ya top scorer wa ligi kuu Tanzania bara hadi leo akifanya vizuri zaidi Yanga, baadaye akaenda kumalizia Simba. Kwa hiyo kuna hao wachezaji ambao ni kuhakikishie hawatambi muda mrefu tena, na kwa eji ya Chama alostajia atatamba muda mrefu tena, lakini bado ana nafasi ya kutamba, especially msimu mmoja. Mimi ninaamini Chama anaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu tutapata history ya kuandika, kuelezea, kuhadisia, na Chama anakwenda kule atakuwa Chama tofauti. Mimi ninaamini, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja anasema Chama hawezi kucheza vizuri, mimi nikamwambia atacheza vizuri. Mchezaji yoyote anapokwenda kwenye timu tofauti, ule msimu wa kwanza lazima atajituma, ataka kuonyesha uwezo wake, na ukizingatia mkataba wa Chama ni wa mwaka mmoja, lazima aonyeshe uwezo ili aweze kupata nafasi, ikiwezekana kuongezewa tena au kukuza soko lake hata kama anakwenda kuisha kwa maana ya umri. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake Chama, lakini kwa wadau wa mpira pia, kwa sababu kuna kitu ambacho tutajifunza na itakuwa, na mimi naamini sasa hivi mechi nyingi za Yanga watu wanataka wazishuhudie ili kuona Chama anacheza namna gani. At same times ligi inakwenda kunoga zaidi kwa sababu Simba atakuwa na watu wapya. Watu wa Simba na wenyewe wana hamu kupata Chama wao mpya. Na ukumbuke, sio una kumbukumbu kwamba kabla ya Chama nani alikuwa mfalme wa Simba? Emmanuel Okwi. Leo hayupo, Simba alimpata Chama. Ninaamini katika wachezaji waliokuja au waliokuwepo msimu uliopita, Simba wanaenda kupata tena king wao mwingine. Atakuwa ni nani sasa? Hiyo ni kutokana na mechi zitakavyochezwa na Simba watakavyo perform katika mechi zao. Kwa hiyo naweza nikasema ni jambo zuri sana kwenye tasnia ya soka, kwa maana ya mpira wenyewe, watu wataenjoy, watajifunza vitu vingi na itakuwa raha zaidi.
Sawa sawa. Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo wanazipata makocha sio Tanzania hata barani Ulaya ni kuwa na kikosi cha wachezaji wengi ambao wana ubora mkubwa kwa maana ya kufind balance. Tumeona Mauricio Pochettino aliwahi kuwa na kina Messi, wakina Neymar, wakina Mbappe, lakini ikawa changamoto kwake. Miguel Gamondi kwa falsafa zake, kwa namna ambavyo unamuona ujio wa Chama unakwenda kutibua balance ya kikosi cha Yanga au unaenda kukiimarisha zaidi?
Hivi ukiwa na bunduki na risasi nyingi na bunduki na risasi chache, yupi anaonekana sasa ana nafasi ya kushinda vita?
Inawezekana ukawa hauna target pia.
Sasa target inakuja kwenye swala la kupiga. Tufanye una target bunduki yako na risasi Tatu, ukapiga vita, mnapigana na watu 15, ukaua watatu, mwenzako ana risasi 25, uwezo wake wa target ni kila risasi tano anapiga mmoja, atakuwa amepiga wangapi? Watano.
Kweli watano.
Yeye ataangusha kuliko wewe. Maana yake nini ninachokizungumzia? Yanga ukiachana na Champions League watakuwa na michuano mingine mingi. Watakuwa na michuano ya kombe la shirikisho nyumbani, watakuwa na ligi kuu hapa. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kupumzisha wachezaji. Na hata wakati mwingine Chama kama utamchezesha dakika 70 ukamtoa afu ukamuingiza Max. Imagine unamtoa Chama afu unamuingiza Max akiwa ana njaa. Si ndio? Ndio kale kamsemo mwenyewe Yanga anakuambia amuogopi. Kwa hiyo mimi naona wanakwenda kuwa na faida. Hauwezi kupata mchezaji mzuri afu kaenda kuvuruga kikosi chako. Kwa hiyo na ukizingatia ni huo msimu mmoja. Kwa hiyo utampa yeye nafasi, unaweza kuzungumza naye, kwambia bwana, kwa umri wako wewe dakika 70 70 bomba sana. Kwa hiyo 70 30 mwachie acheze Max ambaye ni kijana. Kwa hiyo unapomtoa mtu kama Chama afu kamuingiza mtu kama Max afu ana mwendo wake tena wa kutosha. Maana yake hata wale watu kama walikuwa katika ile level wame choka choka kidogo na waingizia Max afu anakuwa ndio kama anaanza. Maana yake ni advantage kubwa kwa Yanga. Kwa mimi naweza nikasema kwa Chama Yanga anaweza kwenda kuwa na faida kubwa zaidi kama nilivyosema toka mwanzo.
Umezungumza kuhusiana na michuano. Young Africans wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao sambamba na Azam FC. Ujio wa Chama ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji ambaye anatajwa kuwa ndani ya wachezaji 50 bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakati wote kutokana na mchango wake hususan wa kufunga, unaenda kuongeza nini hususan katika misimu hii miwili ambayo Young Africans wameweza kutia ule utawala wa timu kubwa barani Afrika wakicheza kombe la shirikisho finali, last season robo finali?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Kuwa na Chama haina maana ndio utafanya vizuri sana. Lakini utamtumiaje Chama na atafanya nini Chama ndio jibu la kwamba utafanya nini kwenye michuano ya Champions League. Tukubaliane mimi na wewe, Chama anaingia huko kutokana na rekodi zake za Simba. Chama hana rekodi yoyote Yanga. Sasa hivi ndio anakwenda kuitengeneza. Nafikiri ni muda sasa wa Chama yeye ndio kututhibitishia hilo kwamba atakwenda kufanya nini. Champions League hatuwezi kuizungumza bila kuingia uwanjani. Uwezo wa Chama sasa hivi akiwa Yanga hatuwezi kuzungumza bila yeye kuingia uwanjani. Na isije kuwa Chama tu kwamba matamanio kwamba ataweza kuifunga Simba. Kwa mfano unakumbuka Emmanuel Okwi alivyokwenda Yanga na alifanikiwa kuifunga Simba bao moja katika mechi ya nafikiri kwa nani Mtani Jembe sijakosea, lakini Simba walishinda 3-1. Wakawa, lakini ile bao moja akawa amefunga Okwi. Lakini uliona Okwi hakufanikiwa Simba mwisho Yanga baadaye akawa ameamua kuondoka. Kwa hiyo hebu tumuache kwanza sasa Chama acheze. Atuonyeshe msaada wake kwenye Champions League. Mimi ninachoona kwangu anaenda kwenda kuongeza confidence kwa wachezaji wa Yanga, anaenda kuongeza confidence kwenye benchi la ufundi la Yanga. Na ukiangalia hata mechi za mwisho za Simba ambazo ilikuwa ikistruggle sana kufuzu ile hatua ya makundi, ikawa ina struggle sana kwenye hatua kwenda robo finali. Pamoja na Chama alikuwa anaonekana kama amechoka au Simba imechoka, lakini bado Chama ulikuwa unauona mchango wake. Alikuwa ni mtu ambaye kuna kitu fulani anakifanya, anaonekana yeye ndio muhimili wa timu katika timu ambayo inaonekana haina kitu. Kwa hiyo kama atakwenda na hiyo akaiongeza Yanga ndani ya Yanga na kusiwe na ile hali ya kutoelewana, yani kwa wachezaji au sitofahamu, mimi ninaamini bado kama nisisitize kwamba atakwenda kuwa msaada na ataisaidia Yanga na itafikia malengo yake kama inavyofanya, lakini hiyo haiwi guarantee. Football ilivyo, unaweza kusajili wachezaji wazuri zaidi, msimu uliopita umefika robo finali, msimu huu kaishia hatua ya makundi. Kwa hiyo yote haya yanawezekana.
Sawa sawa. Msimu wa 21-22 kama nitakuwa sijakosea, Simba ilikuwa na kikosi bora sana barani Afrika, ikitabiriwa hata kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa. Waliongoza msimamo mbele ya Vita na Ahli. Wakaruhusu baada ya msimu huo kuondoka kwa Chama, lakini Luis Jose Miquissone. Young Africans wamecheza robo finali msimu uliopita na msimu uliopita walicheza finali. Taarifa zinasema Aziz Ki amebakishwa baada ya mkataba wake kumalizika. Djigui Diarra ametangazwa kuongeza mkataba wa miaka 2 kwa mazungumzo na kina Pacome na namna kama hiyo. Wanaboresha kikosi lakini hawaruhusu kuacha wachezaji wao muhimu. Kuna comment yote ambayo unaweza ukaiongea kuhusiana na hizi administration mbili kwa maana ya Simba na Yanga?
Hata mwenyewe amekurekodi ya kwamba Yanga umepata ofa kiasi gani, ili tuweze kulinganisha na ofa ambayo alipata Simba kutoka Ahli na ofa ambayo alipata Simba kutoka Berkane. Hii hatujajua, lakini hata kipindi kile wakati wa zile ofa, ingawa wao walisema ilikuwa haiwezekani kwa sababu ofa zilikuwa kubwa sana, Na nafikiri ndio zina record ya kuuza mchezaji dola milioni 1 hapa Tanzania haijawahi kutokea. Kama Yanga wangekuwa wamepata kama ile, sijui kama wangeweza kuwabakiza hawa wachezaji wao, lakini bado mimi naona kuwabakiza wachezaji kama mna malengo ya kufanya vizuri zaidi ni bora zaidi. Kwa walichokifanya Yanga, mimi kwangu naona ni bora zaidi, kwa sababu kupata mchezaji tena aje kliki pale awe sehemu ya kikosi anayefanya vizuri, ameelewana na wenzao, ni kazi ngumu zaidi. Na ukiangalia Yanga kikosi chao hakijabomolewa, badala yake wamezidi kuongeza watu zaidi, na sasa hivi wameongeza kwenye kiungo cha mshambuliaji, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri bado tu ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo kwa Yanga naona wamekuwa watu walio focus zaidi kwenye hili, kwa maana ya kwamba wanaonekana wanataka kufanya vizuri zaidi msimu unaofuatia, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye Champions League. Na ni jambo zuri kama Yanga itafanya vizuri, kwa sababu zile point walizokuwa wanazikusanya Simba kwenye Champions League kwa ile misimu ambayo leo imewafanya Watanzania wengi sana wamesahau hata kwamba unajua sasa hivi Tanzania watu wanaona ni jambo la kawaida tu timu mbili kuwa kwenye Champions League na mbili kuwa na Confederation Cup ni kama ni jambo la kawaida, lakini hili jambo tumelipata baada ya mafanikio ya muda mrefu ya Simba. Kwa hiyo ni vizuri sana Yanga au hata Azam wakifika mbali, manake wanaendelea kwanza ku maintain zile pointi, kutuongezea pointi nyingine, ili tuwe tuna uwezo wa kuwa tunapeleka timu nne kila msimu wa michuano ya CAF. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuombea Yanga wafike mbali, kuombea Azam wafike mbali, lakini Simba na Coast ambao wanacheza kombe la shirikisho na wenyewe wafanye vizuri zaidi ili kukusanya pointi, ingawa anayekuwa kwenye Champions League anakusanya pointi nyingi zaidi kuliko aliye kwenye Confederation Cup.
Kwa maneno yako.